Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe mkoani Njombe na wakurugenzi watano wa halmashauri mbalimbali nchini. Taarifa ya uteuzi huo imetolewa leo Julai 7, 2020 na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Gerson Msigwa, ambapo mkuu wa wilaya wa Wanging'ombe Lauteri Kanoni kabla ya uteuzi huo alikuwa katibu tawala msaidizi anayeshughulikia serikali za mitaa katika mkoa wa Songwe na amechukua nafasi ya Ali Kasinge. Aidha, Rais Magufuli amemteua Bashiri Mhoja kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, ambapo kabla alikuwa ni mwanasheria wa halmashauri ya mji wa Geita na amechukua nafasi ya Robert Mgendi Masunya. Pia Rais Magufuli amemteua Ramadhani Posi kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Chalinze, ambapo kabla alikuwa afisa mipango katika jiji la Tanga. Mbali na hao, Rais Magufuli amemteua Baraka Zikatimu kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Urambo, ambapo kabla alikuwa ni afisa mipango wa wilaya ya Bumbuli na amechukua nafasi ya Margaret Nakainga ambaye amestaafu. Na mwisho, Rais Magufuli amemteua John John Nchimbi kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Babati mkoani Manyara, ambapo kabla alikuwa ni afisa rasilimali watu wilaya ya Morogoro, pamoja na Emmanuel Johnson kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Kishapu, ambapo kabla alikuwa ni afisa elimu wa wilaya ya Kwimba.